Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo pote mlipo. Tumeanza mwezi mpya kabisa, mwezi wa sita wenye baraka, wenye matumaini. Kama wewe umeamka salama na una afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana amekuamsha. Kuna wengine mpaka leo hawajaamka, wapo kitandani, ni wagonjwa. Lakini kama una afya njema ni jambo la kumtukuza Bwana. Basi mimi nina ushuhuda, naweza nikasema nina ushuhuda kwa sababu ya mambo yanavyoendelea duniani. Tuko nyakati za mwisho wa hii dunia. Dunia ina mambo mengi sana, ukitafakari huwezi kuimaliza yote. Nakumbuka kuna kitu mimi huwa kinanisumbua au kuna kitu kilikuwa kinanisumbua kabla sijajua maandiko. Kuna sehemu unaweza ukaenda, sijui nani, kuna sehemu unaweza ukaenda ukakuta ile sehemu kama umeshawahi kufika. Yaani kuna mahali unaweza ukaenda ni sehemu mpya, ni sehemu ngeni kwako machoni pako, na ukaona mbona kama hii sehemu nimeshawahi kufika. Kama umeshawahi kujiuliza swali kama hilo, kama umeshawahi kujiuliza kitu kama hicho, basi na mimi ni miongoni mwao, kilikuwa kinanisumbua. Naweza nikaenda sehemu au naweza nikafanya kitu fulani, kazi fulani, nikaona hii kazi mbona kama nimeshawahi kuifanya. Yaani kazi mbona kama nimeshawahi kuifanya sehemu fulani, sehemu gani, yaani sikumbuki. Mpaka kuna wakati nilikuwaga nahisi inawezekana nilizaliwa zamani au nilikuwepo zamani. Sio, unanielewa? Kwamba unaweza ukajikuta unasema mbona kama nilikuwepo, haya maisha ninayoishi mbona kama yalikuwepo au kama nilikuwepo. Kumbe sasa nilichokuja kugundua nilipoanza kusoma maandiko ya Biblia takatifu, nikapata neno moja. Ukisoma Yohana mstari wa 14, Yohana 14 mstari wa 26 hadi 28, Agano Jipya. Basi Biblia inasema, lakini yule msaidizi atawafundisha kila kitu na kuwafanya mkumbuke kila nilichowaambia. Huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Yesu kipindi anawaaga wanafunzi wake aliwaambia atawaachia msaidizi, mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakufunulia mambo yajayo au mambo yaliyopita. Ndio baadaye sasa nilikuja kumgundua Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwangu. Na kila mtu anafanya kazi, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kila mtu. Lakini Roho Mtakatifu kumuelewa, kumsikiliza kwamba huyu ni Roho Mtakatifu pia inahitaji utumie nguvu kubwa, yaani utumie akili kubwa. Basi Yesu kipindi anawaga wanafunzi aliwaambia, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakaa ndani yenu, atawafunulia mambo ya mbinguni, atawafunulia mambo ya mbinguni, atawafundisha. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia kitu ambacho wewe haujawahi kukifanya au umeshawahi kukifanya. Anaweza akakufundisha kitu. Unaweza ukaenda ukapita hivi ukasema mbona kama hii sehemu nishai kufika, kumbe ni Roho Mtakatifu alishawahi kukutangulia, au Roho Mtakatifu ameshawahi kukufunulia, au Roho Mtakatifu anakufunulia hilo eneo. Anakufunulia baada ya muda fulani utaenda kufanya kazi sehemu fulani. Roho Mtakatifu anakufundisha baada ya muda fulani utamiliki kitu fulani, lakini kukielewa. Na ndio maana kuna muda mwingine mtu anaweza akasema mimi mbona kama ni tajiri, kumbe utajiri wake upo, japo hajajua lini utajiri unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo mazuri ukiwa ndani ya Yesu, kuna vitu ambavyo unaweza ukafunuliwa na ukaoneshwa ili uweze kuyatambua mambo ya dunia yanavyoenenda. Tunaendelea kusoma mstari huu wa 28. Mstari wa 28 unasema, mlinisikia nikiwaambia naondoka, lakini nitakuja tena kwenu. Mngenipenda mngefurahi kuwa naenda kwa Baba, kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi. Pia anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Kristo na Mfariji. Katika muungano na Kristo hufanya kazi Mungu miongoni mwa watu ulimwenguni. Yaani Mungu anafanya kazi na Roho Mtakatifu ulimwenguni. Yaani maana yake Mungu anafanya kazi kwa kutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hii mbona kama mimi nilizaliwa, au kama mimi nilikuwepo, au mbona kama kuna sehemu unaweza ukasema, yaani Roho Mtakatifu anakupeleka sehemu, anakuonesha sehemu ambayo unaweza kaa huijui, anakuonesha utaenda sehemu fulani, utafanya jambo fulani, utakula kitu fulani, baada ya muda fulani utafanya hili na hili. Unaona, lakini kumpata Roho Mtakatifu tunahitaji kuwa wasafi, yaani inahitajika kuwa mtakatifu kama Roho Mtakatifu, maana Mungu anakaa sehemu patakatifu. Ili uwe mtakatifu, ina maana pamoja na matendo ambayo unakuwa nayo ni kuishi katika utakatifu, ndipo unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu. Na ukijazwa Roho Mtakatifu, basi wewe mambo yako yanakuwa ni mazuri, kwa sababu vitu vyako wewe utakuwa unaviona, utakuwa unaoneshwa huyu mtu yuko hivi na hivi, unaweza ukafanya jambo hili na hili, anakushauri, maana yeye ni mwalimu, anakufundisha njia za kupita na anakuondolea vitu ambavyo, anakuondolea tamaa, labda kama ulikuwa una tamaa ya jambo fulani. Basi ndugu yangu, nawakaribisha katika Bwana ambao bado hajaokoka, hajamkiri Yesu kwamba ni Mwokozi wa maisha yao. Unaweza ukachukua maamuzi ya kumjua Yesu. Yesu yeye ni nani? Nakwambia Yesu ni nani? Ili uwe na amani lazima umjue Mungu. Ili uweze kuwa na amani, uwe na furaha. Unajua ukiwa na Mungu unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Pendo la Mungu likijaa ndani yako, unakuwa wewe una amani muda wote. Asante sana, chao.